Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, katika Qur'an Allah ametubainishia aina tofauti ya maadui zetu, na kunao maadui ambao kwamba tuna matarajio biidhnillahi mbele ya safari huenda wakawa vipenzi vyetu. Ama kuna maadui wengine tuna yakini kwamba kutokea tuzaliwe tuingie duniani mpaka siku ile tutamaliza maisha yetu ya duniani, hao hakuna siku watabadilika, ila siku zote wao watakuwa ni maadui zetu. Lakini wengi wetu ambao kwamba tumepata kidogo uchache wa imani, tunabainisha chuki zetu, tunabainisha hamasa zetu kwa wale ambao kwamba huenda wema wetu utawafanya wabadilike wawe vipenzi vyetu, lakini tunakosa kubainisha na kudhihirisha hamasa zetu kwa wale ambao kwamba yakini siku zote watakuwa maadui zetu. Maneno yangu kidogo natumai wengi wameyaelewa, pamoja na kuwa makusudio yake ya undani. Na kusudia asli, makafiri ni maadui zetu, lakini hao waliokuwa makafiri wa jana ndo siku za usoni waliitwa radhiyallahu anhum. Lakini kafiri anaitwa Iblis, kafiri anaitwa Sheitan, ambao kwamba ni katika majini, huyo yakini siku zote atakuwa ni adui yetu, hakuna siku atabadilika. Umar ibn Khattab na masahaba wengi, bali Umar mwenyewe ilikuwa yuenda mbio amuue Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukafiri aliokuwa nao, lakini alipobainikiwa na haki alibadilika akawa kipenzi chetu. Na hii saa hizi tuko katika zama za fitna, yule ambao kwamba leo huenda tukamuita kafiri yule, kesho tutasema Mungu amrehemu. Na yule ambao kwamba leo tunasema ni Muhammad mashallah anaswali sala tano, kesho huenda tukasema Mungu amlaani, kwa sababu hakuna yoyote anajua mwisho wake utakuwaje. Lakini uhakika shetani ni adui zetu siku zote, na Allah ameshasema inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani ni adui yenu, basi ninyi pia mfanyeni adui. Lakini masikitiko ni kuwa shetani ambao kwamba amekuwa ni adui wa wazi, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, lakini huyu binadamu ndio yuwampenda zaidi shetani adui wa wazi, na aliyokuwa kipenzi wake wa wazi ambao kwamba ni Allah tabaraka wa taala, hatumpendi kama tunavyompenda shetani. Mimi tu hapa nitabainisha kitu kimoja nikiingilia katika samimi alkhutba, undani wa khutba yangu. Hivi tushawahi jiuliza swali, ni kwa nini Abu Jahal alimuona Mtume, amemsikia Mtume kwa masikio yake, ameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Bali Abu Sufyan kabla kusilimu alipoenda kwa Hirakla Malikur Rum, akaambua tusifie Muhammad ni nani na usidanganye. Akasema ni mtu mkweli, anayeunganisha kizazi, anayekanya watu na machafu, anayewahimiza watu kuangalia mayatima na wajane.
Pamoja na ukafiri wake na chuki zake kwa Mtume, lakini alibainisha ukweli ulioko. Hizi ndo zilikuwa ni tabia zake. Lakini kwa nini Abu Lahab na Abu Jahal hawakuslimu? Mimi na wewe tushawahi muona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi na wewe tushawahi msikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi na wewe japo mara moja tushasikia akitulingania tuwe Waislamu? Ni kitu gani ambapo kwamba imempelekea Allah kumnyima Uislamu Abu Lahab katika Quraish na katika ami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi na wewe tukapewa neema ya Uislamu. Ni kitu gani ambapo kwamba imetufanya sisi tupate favor kama hii? Hakuna kitu chengine zaidi ya kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Yahdi man yasha'u birahmatihi wa yudhillu man yasha'u bihikmatihi, anamuongoza anayemtaka kwa rehema yake na anampoteza anayemtaka kwa hikma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda mbio, akafanya kila njia mpaka mwisho akamwambia Abu ammi yake Abu Talib, la astaghfiranna laka ma lam unha an dhalika, nitakuombea maghfira ewe ammi yangu maadamu sijakatazwa hilo, kwa sababu alitamani ammi yake aslimu, na Allah amethibitisha kwamba Abu Talib ilikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa ni kafiri. Ndio Allah akasema, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Yule ambaye kwamba Mtume ameenda mbio aslimu, akafanya kila njia aslimu, Allah hajampa Uislamu. Lakini mimi na wewe, nani ametuendea mbio? Mbona sisi ni Waislamu? Ibrahim anatamani babake aslimu, anamlingania kwa kila njia, na yeye ndo baba wa manabii na ni kipenzi cha Allah. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, lakini Allah hakumfanya babake wa Muislamu. Mimi na nyinyi baba zetu biidhnillah ni Waislamu. Nuh alitamani mtoto wake wa Muislamu mpaka akamwambia Allah, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, lakini Allah kumfanya Muislamu. Mimi na wewe tumekuwa Waislamu. Je, twaitambua neema hiyo Allah aliyotupa? Je, tumshukuru Allah kwa neema hiyo? Hii ni ishara tosha ya kuonesha Allah ametanguliza mapenzi yetu kwetu kabla sisi kumdhihirishia mapenzi yetu kwake. Na si ajabu ukipendwa na maskini, lakini ni ajabu tajiri akupende. Si ajabu ukipendwa na mtu duni, lakini ni ajabu upendwe na mtu mwenye izza na rifa. Si ajabu raia kumpenda raisi, lakini ni ajabu raisi kupenda raia. Si ajabu maskini kumpenda tajiri, lakini ni ajabu tajiri kupenda maskini. Hivi Allah akitupenda sisi anafaidika nini? Lakini mengi tunafaidika sisi tukimpenda Allah na sisi pia tukipendwa na Allah. Ingawaje shukrani yetu kwake ni kama vile alivyosema Allah, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Hivi nyinyi mnamfanya shetani na vipenzi vyake na familia yake na wazazi wake ndo mnawapenda zaidi kushinda mimi Mola wenu. Ni badili mbovu hiyo kwa madhalimu, na hakan ni badili mbovu kabisa. Shetani huyu ambaye kwamba alitanguliza uadui wake kwa yule ambaye kwamba yuko peponi hadi akatolewa peponi, leo yatanguliza uadui wake kwa wewe ambao kwamba na mimi hatujawahi kanyaga pepo. Ikiwa ameenda mbio wa peponi kutolewa, ataenda mbio kiasi gani yule ambao kwamba hajaingia peponi asiingie tena peponi? Allah tabaraka wa taala asema, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shetani anawaahidi ufakiri wakati Allah ndo mwenye kuruzuku.
Lakini tukachukulia ahadi ya shetani tukasahau ahadi ya Mungu, ambao kwamba Allah asema ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Shetani kupitia kuwaahidi nyinyi ufakiri ndo ameamrisha machafu. Nimefurahi sana niliposoma maneno ya hekima yanayosema faqirun yatahammalu faqrahu li'annahu yakhsha mala alharam wa ghaniyun yaishu fi tharaihi li'annahu yakhsha alfaqra. Mtu fakiri anavumilia ufakiri wake kwa sababu anahofia kuchukua mali ya haramu, na tajiri anavumilia kuchukua mali ya haramu yuakimbilia kwa sababu yahofia kuishi fakiri. Je, katika hawa wawili ni nani mwenye akili? Shetani ni adui yetu Allah, lakini sisi tunashaka kwamba ni adui yetu, tunamfanya yeye kipenzi chetu, wakati yeye alishamwambia Allah, araaitaka hadha alladhi karramta alayya lain akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Hivi unamwona huyu binadamu uliomkirimu zaidi yangu, walaqad karramna bani adam. Na miongoni mwa takrima binadamu waliokirimiwa ni kule yeye kuumbwa kiumbe wa mwisho, kisha yeye ndo akapatiwa ulimwengu wa uongoze kwa kila njia. Ndo Allah asema idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Huyu uliomkirimu zaidi yangu nitaangamiza kizazi chake isipokuwa wachache. Shetani huenda mbio kutuangamiza kwa kila njia. Na hapa ndipo naanza kugusia khutba yangu. Silaha tatu shetani ndo amezitumia kutuangamiza wengi wetu. Silaha ya kwanza ni alghafla, silaha ya pili ni ashahwa, silaha ya tatu ni alghadab. Haya ndo mambo ya msingi matatu ambayo kwamba maasia yote na machafu yote yanasababishwa na mambo haya matatu: ima watu kughafilika, au watu kutawaliwa na shahwa, au watu kutawaliwa na hasira. Na mimi leo nitaongelea jambo moja tu, pamoja na kwa wakati hautanitosheleza kuweza kuongea kinaga ubaga jambo hili, lakini bila shaka nitakavyogusia huenda tutafaidika kwa uchache wa ilmu yangu. Ni nini maana al-ghafla? Anasema Imamu al-Munawi, maana al-ghafla faqdu ash-shu'uri fima haqquhu an yush'ara bihi, wa idha ghafala al-'abdu an nafsihi au an malihi au an ahlihi kathura al-mu'atibuna wa baraza an-nasihuna, faqulu limithli haula inna al-musibata al-a'zama والداهية الأطم أن يغفل العبد عن دينه، أن يغفل العبد عن ربه، أن يغفل العبد عن يوم الميعاد، فتلك والله المهلكة للفرد والأمة على السواء. ألم تسمعوا ما أخبر الله به عن قوم فرعون وبين سبب هلاكهم حيث قال. Anasema huyu mmoja katika bingwa wa lugha, maana alghafla faqdu ash-shu'uri fima haqquhu an yush'ara bihi, kughafilika ni kukosa hisia kwa kitu ambacho kwamba unatakikana ukihisi. Pale wewe unapofanya shughuli zako, uko na familia, uko na watoto, huwaulizii chochote wala huwasimamii kwa lolote. Mtu atakwambia mbona umeghafilika na familia yako? Kwa sababu umekosa hisia ya kujua jukumu lako na kujua kuhusu familia yako. Wengi wametupa familia zao na wanalaumiwa kwa kughafilika na hilo, lakini walioghafilika na Mola wao, walioghafilika na dini yao, walioghafilika na siku ya akhera, hatulaumiani kwa hilo, kwa sababu twaona mambo haya ni madogo zaidi.
Lakini msiba mkubwa ni kughafilika na haya. Na Allah katika Qur'an asema kueleza kaumu Fir'aun, fantaqamna minhum faghraqnahum fil yammi biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Tukamwadhibu Firaun na tukamwangamiza yeye na jeshi lake katika bahari kwa kukadhibisha aya zetu, na wao kuwa wameghafilika na aya zetu. Alama ya kughafilika kwetu ni pale tunapopewa maendeleo katika dunia yetu. Tunapoona tumepewa maendeleo katika dunia yetu, hiyo ni alama tumeghafilika, na ni alama ya kuonesha Allah ameshaanza kutuadhibu. Ndo Allah asema hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruha laylan au nahara ataha amruna laylan au nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Mpaka ardhi ikianza kunawirika, maendeleo yakaonekana na teknolojia ikasongea, na watu katika ardhi wakajiona wao ni waweza wa kufanya kila kitu, mpaka wakajiita super power, chochote wanachotaka they can do, wanaweza fanya. Wakitaka watuletee corona watatuletea, wakitaka watuletee magonjwa mengine watatuletea, kisha hao hao ndio tutengezea dawa. Ni kweli anayekuletea antivirus alitangulia kukuletea virus, ndo akajua namna gani atapata antivirus. Hapo ndo Allah anaangamiza umma. Na ukiona umwasi Mungu na Mungu akufungulia, jua ndo adhabu ya kwanza Mungu amekupatia kwa yeye kusema falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Walipoyapuuzia na kuketi mbali na makumbusho yetu na da'wa yetu na ulinganizi wetu na aya zetu na maamrisho yetu, Allah kusema kwamba niliwafukarisha, Allah kusema kwamba nimewapa mateso, nimewapa furaha, nimewapa utajiri, nimewafungulia. Lakini kwa nini awafungulie baada ya kumaasi? Ili wasahau kurudi nyuma na kuomba msamaha. Ndo Allah akasema hatta idha akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, mpaka pindi tunapowachukua wanapofariki hawajatubia wala hawajarudi nyuma, hapo ndipo wanakata tamaa. Yublisun bimaana kukata tamaa. Na Iblis ameitwa Iblis kwa sababu yeye tayari hana tamaa kabisa atapata rehma ya Allah. Ndio maana siku ya Kiyama makafira watapata rehma ya Allah. Ndio Allah akasema yaumaidhin yublisul mujrimun, siku ambayo kwamba watu waovu watakata tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Hata wakiingia motoni, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, innal mujrimina fi adhabi jahannam khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Katika moto wao wamekata tamaa na rehema ya Allah. Kwa hiyo pale unapofanya maasi, ukiambiwa usiweke mziki katika matatu, wasema sitapata wateja mpaka kupitia miziki, Allah atakufungulia. Utaanza na matatu moja, baada ya mwaka utakuwa na matatu tano. Usiseme ni neema, ni adhabu Allah ameshaanza kukupatia. Wallahi mimi nasikitika sana wakati ambao kwamba tuko nao. Angalia matatu ambao kwamba wanawake wanacheza na bikini, video zinaonekana. Panda na binti yako katika gari, ataona wanawake wacheza na vibikini. Mwajua ni matatu za John ama Isaac, ni matatu za Muhammad na Ali. Tena utapata hao wenye hizo biashara ndio wako safu mbele, safu ya kwanza misikitini. Wewe mwenyewe ukiambiwa hesabu dhambi zako huwezi jua idadi yake ni kiasi gani. Je, siku ambayo kwamba utapewa dhambi zako na dhambi za watu? Haya ndo masikitiko sana. Wengi wanaenda mbio, wameghafilika kukusanya mali ya haramu.
Hawajali wanaopata, muhimu wapate nyingi kwa urahisi na kwa haraka. Hiyo ndio muhimu wetu basi. Ikiwa anayepata mali ya halali atasimamishwa mbele ya Allah ahesabiwe, je, wewe unaopata mali ya haramu hesabu yako itakuwa vipi? Ni lazima tujiulize. Watu wameghafilika, wallahi tumeghafilika. Annasu fi ghafla walmautu yuqidhuhum wama yafiquna hatta yanfada al'umru yushayi'una ahalihim bijam'ihim وينظرون إلى ما فيه قد قبروا ويرجعون إلى أحلام غفلتهم كأنهم ما رأوا شيئا ولا نظروا. Watu wameghafilika, na kitu pekee cha kutuzindua na ghafla yetu ni Qur'an na maut. Lakini Qur'an zitasoma misikitini watu wasiathirike. Mauti tutazika watu na tuwalete msikitini, na wengine wanaagiza Embassy King wavute. Wao wataingiza maiti asaliwe, lakini wao hawaswali. Swala na uswalia maiti si ya lazima kwa wote, ni faradhul kifaya. Lakini swala ya alasiri ama dhuhuri ama magharibi ni faradhul ain. Na mtu atamfikisha maiti aswaliwe, lakini yeye asingie kuswali. Yushayiuna ahalihim bijam'ihim, tunawasukuma familia zetu kwa mkusanyiko wetu kuwapeleka makaburini, na tunawaona waliozikwa wanasema bil amsi kunna mithlukum wa ghadan sana satakununa mithluna, jana tulikuwa kama nyinyi tukitembea, na nyinyi kesho mtakuwa kama sisi ndani ya makaburi haya. Kisha tunatoka tumeghafilika, yale tuliyokuwa tufanya tutaendelea nao, na tunasema kila mmoja siku zake zikifika ataondoka. Safari unaojua utaienda, kwa nini usijiandae? Kwa nini tumeghafilika? Mimi mara nyingi nikiongelea masala ya ghafla nasema mtu kughafilika kwake kwanza ni kosa kujitambua yeye. Leo tuko na, mimi nasema leo tuko na wanaume wengi, leo tuko na wavulana wengi, lakini hatuna wanaume. Tuko na wavulana wengi lakini hatuna wanaume. Kwa sababu ingekuwa mtu yajijua yeye ni mwanamume hangevaa cheni. Mtu yajijua yeye ni mwanamume hangevaa bangili. Na mwanamke angejitambua, mimi mwanamke, angejua natakana nivae vipi na malengo yangu ni yapi. Hauwezi kujua malengo yako mpaka kwanza ujitambue wewe ni nani. Ndio ukijijua mimi ni fulani, jiulize mwenye sifa hiyo yatakana awe na malengo yapi. Sasa shetani ametughafilisha kabisa, tumesahau. Kam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katibu wa kam andharaka al maut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ibu. Ni siku ngapi jua la chomoza likizama na sisi tumeghafilika, tunalala tukiamka like an animals, tunalala tukiamka kama wanyama. Wanyama wastarehe, wakula waenda chooni, na sisi twastarehe, twakula twenda chooni. Tofauti ya wanyama na sisi ni ibada. Sasa ikiwa mtu afanye ibada, yeye na mnyama tofauti ni nini? Ni siku ngapi Allah anatufunikia na giza lake na kutustiri, na akaita usiku wa ja'alna al-laila libasa, ni vazi la stiri watu, lakini tukatumia giza lake kumasi yeye. Ni nyaraka ngapi tumeghafilika tuzijaza kwa madhambi na wanaotuandikia ni malaika. Ni wangapi wamefariki badala sisi tuzinduke? Wao wanatamani muda tuliokuwa nao waupate, hawapati, na sisi tuliokuwa nao tauchezea. Mwisho nikifunga khutba yangu, natoa haya mashairi nitayabainisha katika khutba ya pili. Malikun linnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madaw lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu. Hadhihi ad-dunya mururun wa inqida'un wa irtihalu Lan yadhalla almar'u fiha inna fi dunya laysa fi dunya maalu in ya'ish fiha sinina sawfa taghsha'u ar-rimalu in atala Allahu 'umran inna fil 'uqba zawalu laysa takhwifan walakin dhaka lil insani halu faghtanim dunyaka khayran falbaqa fiha muhalu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu Waislamu, tumekuja tukaipata dunia iko na tutaondoka tutaiwacha, na wengi wetu tunaenda mbio kuyatengeza maisha yetu ya miaka 60, miaka 70, na tunaharibu maisha yetu ya milele. Na sisi dunia tumeletwa iwe ni sawasawa na bridge tunatumia kupita kufikia katika akhira yetu. Wadunya mamarun wal akhiratu maqarrun faman zara'a khairan fayushaku an yahsuda raghbatan waman zara'a sharran fayushaku an yahsuda nadamatan. Yoyote ambayo kwamba atapanda mazuri atafurahika na mazao, na yoyote atakayepanda mabaya aljazau min jinsi al-amal. Mshairi anasema, kwa nini watu wameghafilika na watu hawataki kuzinduka? Wanakusanya mali kwa mapenzi. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Hapa khair bimaana mali. Watuhibbuna almala hubban jamma. Je, hii mali tunayokusanya itatusaidia kutuongezea maisha? Je, hii mali inayotukusanya itatusaidia kutusalimisha na adhabu ya Allah katika kaburi yetu? Je, hii mali tunayokusanya itatusaidia kununua pepo ya Allah? Duniani hatutaishi milele. Hii dunia tunaingia, tunasafiri na tutaondoka. Ukiishi miaka mengi, kama unavyomwagilia wenzako mchanga, na wewe kuna siku utamwagiliwa. Kullu bakin sayubka wa kullu na'in sayun'a wa kullu madhkurin sayunsa wa kullu madkhurin sayafna wa laysa ghayra Allah yabqa. Kila ambaye kwamba yualia ataliliwa, na kila ambaye kwamba yutajwa atasahauliwa, na kila ambaye kwamba kila ambacho kwamba kimewekwa kitakwisha, na kila ambaye kwamba anatangaza kifo cha mwenzake kuna siku na chake kitatangazwa. Hakuna atakayebaki isipokuwa Allah, na kitakachobaki baada ya Allah ni amali yako. Ikiwa ni mzuri itakuliwaza, na ikiwa ni mbaya itakuadhibu. Na wanasema shaqawa huwa an tanqati'a at-tanaffus wala tanqati'u sayiat. Mashaka makubwa ni pumzi zikatike, lakini machafu yetu na maasi yetu yanaendelea hayakatiki. Hii ndo alama ya mashaka makubwa. Nafunga khutba yangu na maneno haya ya salaf ridwanullahi alayhim. Times zimekwisha, mtanuia radhi. Baadhi ya masalafu wanasema maneno haya: ala rubba muhinin li nafsihi wa huwa yaz'umu annahu laha mukrimun wa mudhillin li nafsihi wa huwa yaz'umu annahu laha mu'izzun wa musaghirin li nafsihi wa huwa yaz'umu annahu laha mukabbirun wa mudayyi'in li nafsihi wa huwa yaz'umu annahu mura'in li haqqiha. Wa kafa bil mar'i jahlan an yakuna ma'a aduwwihi ala nafsihi Yablughu minha bifi'lihi ma lam yablughuhu aduwwuhu wallahu almusta'an. Anasema huenda wengi wanaodhalilisha na kuzitweza nafsi zao wanadai kwamba wao wanazikirimu. Utamwona kijana anatembea na suruali yake ameiteremsha chini ya makalio, utaona amejaria. Yeye yuaona kwamba ndo design hiyo yajikirimu zaidi au tofauti na wengine. Ndo hii mtu anaidhalilisha na kuitweza nafsi yake, kisha yeye ndo anaona anaikirimu zaidi. Na mwingine anaidhalilisha nafsi yake akidhania kwamba ndio yoipatia izza zaidi nafsi yake. Mwanamke acheze na nguo zake za ndani mbele ya jamii akiona kwamba ndio yopata izza, akipata views nyingi, kumbe ndio yajidhalilisha zaidi na moto unamngojea kama hatatubia. Na mwingine anaidogesha nafsi yake akidhania kwamba ndio yoifanya iwe kubwa zaidi. Pale unapotanguliza radhi za watu, kupuuza radhi za Mola wa watu, bila shaka wewe utakuwa duni mbele ya watu. Lakini pale unapotanguliza radhi za Allah aliyokuwa Aziz dhul quwwati almatin na kuweka mbali radhi za watu, Allah atakupatia izza mbele ya macho ya watu. Na kuna mwingine anayepoteza nafsi yake akidhania yeye ndio yuipatia haki nafsi yake, na imetosheleza kwa mtu kuwa mjinga zaidi pale anapomsaidia adui yake kuweza kuiangamiza nafsi yake. Na sisi tunamsaidia adui yetu kuiangamiza nafsi zetu. Na nilitangulia kutoa khutba inayosema tumemsaidia shetani kuzitimiza ahadi zake nne alizochukua kwa malengo ya kutuangamiza sisi. Ukitaka khutba hiyo utarudi kwa chaneli yangu YouTube Sheikh Muhammad Bahero. Naomba nikomee hapo, mtaniwia radhi kurefusha. Ma qalla wa kafa kith ma qalla wa kafa khairun mimma kathara wa alha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an al-khulafa'i al-arba'a أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. اللهم لا تأخذنا إليك إلا وأنت راض عنا. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.